Jamaa wawili wa familia moja walioaga kwenye ajali mbaya barabarani tarehe 16 mwezi huu wanazikwa nyumbani kwao eneo la Kathekakai, kaunti ya Machakos. Mwanahabari wetu Kevin Silu yuko kule atupe maelezo zaidi, kwani tunaarifiwa kuwa huenda tume ya EACC ikafika katika eneo hilo. Na Silu, tueleze zaidi.
Naam, asante sana. Kama vile umesema, kwa kweli sasa tuko katika kaunti ya Machakos. Hapa ni eneo la Kathekakai ambapo mazishi ya wawili ambapo ni baba na mtoto inafanyika hapa, na hii ni kufuatia ajali iliyofanyika wiki iliyopita katika maeneo ya Mbooni na kuweza kuwafanya 10 na maisha. Kufikia sasa hii familia ndiyo ya tatu kuzika wapendwa wao katika eneo hili la Machakos. Ni kuarifu kuwa kwa sasa tunaelewa kwamba wale ambao wengine ambao wamebaki katika hospitali wakipokea matibabu kutokana na ajali hiyo ni pamoja na dereva wa gari lile ambao lilikuwa la Sacco ya Marcos, na ambapo kufikia sasa katika hospitali ya Makueni Referral ama hospitali ya Makueni Level 4 ameweza kukatwa miguu yake. Hii ni kumaanisha kwamba huenda siku za usoni ataweza kuendesha gari tena. Lakini kando na hayo ni kwamba afisa wa EACC ambaye ni msemaji wa tume hiyo ameweza kufika ama ameweza kuhudhuria mazishi haya, na tunaelewa kwamba hapo awali waliweza kutoa taarifa wakieleza kwamba kile ama chanzo cha ajali katika barabara kuu zetu hapa katika kaunti.
Inafanyika katika udhibiti wa trafiki kama chanzo kikuu cha zile ajali zinafanyika katika barabara zetu, na hii sababu kupoteza maisha kwa barabara. Kwa mfano, tunaongea kuhusu Wakenya zaidi ya 4,000 kwa mwaka huu. Zile ni ajali ambazo zingeweza kuepukwa ikiwa zile sheria za trafiki zimewekwa zingefuatwa. Kumbuka zile sheria ambazo zimewekwa za trafiki, madhumuni yake ni kuhakikisha usalama wa barabara, lakini wakati wanakosa kutii zile sheria kisha wanawahonga wale askari, basi yule askari hatakuwa na njia yoyote ya kuwalazimisha ama kuhakikisha kwamba sheria zile zimefuatwa. Vile vile tume ya EACC imekuwa ikiwakamata maafisa wa polisi ambao wanahusika na hongo hii, na wengi wao wanatuambia kwamba wanatumwa na wale wakubwa wao. Ndio maana tume ya EACC iwezi ikasema eti hii shida ya barabara ni ya askari peke yake. Kulingana na sisi kuna kategori nne za watu wa kulaumiwa kwa sababu ya ule utomvu wa sheria barabarani, ule ambao unaelekeza ama unasababisha ajali. Kategori ya kwanza ni wale wakuu wa polisi, commanders. Police commanders katika hierarchy ya polisi ni wa kulaumiwa mno kwa sababu wao ndio wanawatuma wale junior officers barabarani kuokota hongo. Ndio maana zile road block nyingi hapa nchini almost zote tunaziita toll stations, kwa sababu ukitizama yale yanaendelea pale ni askari kuokota hongo pasi na kuiangalia ile gari. Kategori ya pili ya kulaumiwa ni madereva wenyewe na wenye magari, na kwa sababu wale baada ya kufuata zile sheria, baada ya kufuata zile sheria ambazo zinahitaji waweke gari zao katika hali ambayo ni safe, wanachukua ile shortcut ya kuwahonga maafisa wa polisi. Kategori ya tatu ya kulaumiwa ni passengers wenyewe, kwa sababu wana tolerate na kukubali mambo kama haya yafanyike, haswa wakati tunaongea kuhusu ile carrying excess passengers. Kategori nyingine ya kulaumiwa ni wale askari wenyewe, licha ya kuwa wametumwa na wakubwa wao kuokota hela pale, mara kwa mara wao wanatakiwa wajue ya kwamba wameajiriwa ili kuprotect ile public trust, lakini wamewabetray wananchi na kuokota hela pale. Na nini ambayo inatokea baadaye? Magari ambayo ni unroadworthy, magari mengine kama wakati wa Christmas ambayo hayafai kuwa barabarani yametolewa garage, yawekwe pale ili wabebe watu, na vifo kama hivi ambavyo vimeendelea hapa vinatokea. Kwa hivyo tume ya EACC ingependa ile report. Kuna ripoti ambayo ilitolewa na task force ile ambayo rais aliteua, ilikuwa imesimamiwa na Justice Maranga. EACC ingependekeza yale mapendekezo ambayo yako pale yaweze kutekelezwa, kwa sababu mapendekezo hayo yametoa mwongozo wa kumaliza huu ugonjwa wa ufisadi zetu.
Naam, asante sana. Huyu amekuwa ni msemaji wa tume ya EACC, tukiungana naye moja kwa moja kutoka eneo hili la Kathekani, kaunti ya Machakos, na ambapo ameeleza wazi zile njia ambazo zinafaa kutumika ili kukabiliana na ufisadi kunradhi, katika barabara zetu ili kuweza kuepuka ajali zingine kama hizi. Na nikueleze kwamba hapo jana wale ambao waliweza kuzikwa katika maeneo ya Makueni ni bibi na bwana. Kutoka hapa kaunti ya Makueni sina la ziada ila kurudisha usukani kwako moja kwa moja.
Naam, shukran sana Kevin Silu. Mtazamaji, tuendelee tu kufuata sheria za barabarani ili kuzuia maafa zaidi kutokana na ajali hizo za barabarani.